Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, kwa moyo mnyenyekevu tunaomba usiache kubonyeza neno hilo. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa, basi ni kuombe na kukukumbusha usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa. Na leo bado tupo katika swala zima la usajili, na hapa nikiwa nazungumzia kwa upande wa michezo, na timu nyingi zimeweza kufanya marekebisho. Simba, Yanga, Azam, Geita Gold, timu nyingi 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 zimefanya marekebisho katika vikosi vyao, wengi wakiwa wanafanya katika safu za washambuliaji, ulinzi, midfielder, lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi katika benchi la ufundi. Na hapa tunakuja kuangazia zaidi kwa upande wa Simba, ambapo baada ya usajili wa kocha wao mkuu aliweza kuvunja mkataba na Vipers na kujiunga na Simba kwa miaka miwili. Ameweka bayana kwamba baada ya kukaa na kikosi mazoezini nchini Dubai kwa siku mbili, ameweza kuangalia sehemu gani kuna mapungufu katika kikosi cha Simba na wapi pako sawa, panahitaji tu maboresho madogo madogo, na kuweka wazi kwamba anahitaji usajili wa mshambuliaji mwingine wa kusaidiana na John Raphael Bocco, maana amethibitisha wazi kwamba amevutiwa na uchezaji pamoja na uwezo wa John Raphael Bocco kama mshambuliaji wa Simba wa muda mrefu. Lakini pia amesema kwamba anahitaji mshambuliaji ambaye atakuwa analijua goli, lakini pia ana ufundi wa kufunga, kwa maana tunamzungumzia mshambuliaji ambaye atakuwa na capability au ana uwezo wa kutafuta mpira, kuuficha, kukokota na kuweza kuweka ndani ya nyavu. Kwa hiyo kocha mkuu wa Simba ameweza kuliweka wazi hilo na kusema kwamba kikosi sio kwamba kiko kwenye hali mbaya, lakini ni mapungufu madogo madogo ambayo ameyaona na ameyaweka wazi kwamba yana uwezo wa kumalizika, lakini pia usajili wa mshambuliaji ni kitu cha msingi ambacho amekisisitiza au amekiweka wazi na kusema kwamba anahitaji kupata mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya kazi ambayo anahitaji yeye. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Until next time, bye bye.